Lakini tunapojenga sekondari sasa tunaenda kwenye maboresho ya shule hizi ziwe zisimame kama shule za sekondari. Ukiona ukiambia sekondari sema yes, hii ni sekondari. Ndio hatua tuliyofikia sasa. Na tunapofika hatua hii tumegundua kwamba watoto wetu wa kike wanaishi kwenye mazingira magumu ya kielimu, na hatuwezi kupata maendeleo kama tutawaacha watoto wa kike wakihangaika kutoka huku chini. Huku mbele hawatakuwa na mwelekeo. Ndio kwa sababu tumefanya maamuzi tuwe na shule za kukaa wasichana tu, na wasimamiwe, waongozwe, waelimishwe wanakokwenda, na wafike hapo warudi kwenye jamii yetu, wao wawe viongozi, wasimamie hamasa maendeleo. Watakuwa madiwani hao, ndio atakuwa mbunge huyo, atakuwa mkuu wa wilaya huko, atakuwa mkurugenzi huyo, atakuwa waziri huyo. Hatuwezi kufika huko mpaka tufanye maandalizi. Maandalizi tunayofanya sasa ni kuhakikisha tunamlinda mtoto wa kike toka anaanza chekechea mpaka anamaliza ndoto yake ya kwenda chuo kikuu, na inawezekana. Ruangwa kwa maendeleo, mtoto wa kike kusoma mpaka chuo kikuu, ndio.
Shule yetu ilikuwa ina majengo tofauti ambapo kuna administration, kuna madarasa, kuna laboratories, kuna dormitories, kuna hall pamoja na nyumba za walimu. Lakini kwa hii phase ya kwanza tumeanza na majengo sita kwa maana ya administration block, kuna madarasa 8, kuna laboratory 3, kuna geography room moja, kuna toilet moja pamoja na nyumba za walimu mbili.